Njoo niwaambie kitu. Kuna kitu leo nimeota. Ukitaka demu yako asikudouble deal, njoo nikwambie. Akikuja date, wacha kumshika, eti sasa unamchukua. Umekuja baby, toa nguo lala, unaingia juu pa pa pa, umemaliza na umeenda. Hauna. Amekuja. Baby umekuja, mkaribishe kama queen. Mweke at least yani ajisi. Unajua mademu wanataka kupembelezwa hata kama ni wale ambao mumeoa. Mwanamke anataka apembelezwe. Unampembeleza, unamshikashika, at least mwili unafeel kitu ambacho umekuja kufanya hapo. Na si ati kumchukua njoo kwa kitanda, wewe ni kwanza kumuingiza ingiza. Wengine wanakuja na mikono mikubwa ndio wanashikanga manyonyo, wanashika manyonyo, uchungu uchungu, yani mwanamke akitoka hapo, akitoka hapo matiti inauma wiki mzima. Eti kwa sababu uko na formula ya ulimwalika akakuja, hata kama hujamwalika, umeona mwanamke already mwili wako umeanza. Acha kukimbia sasa kwa sababu mwili wako umekaa hivi, ukimbie na kuingiza. No. Chukua mwanamke, mpembeleze, at least muite maneno matamu, muguzaguze. At least mwanamke pia anakaa laini sasa. Ndio maana mnapata wanawake wengine wako tu pale kwa kitanda, mwanamke hata ako mgumu, kiuno ni kigumu, yani hajalainika. Mumeke akae laini first, akae soft. Ndio soft, akae soft. At least hata ukiingia tu wewe mwenyewe utapata hata kama ni njia imejitengeneza vizuri. Ukifika kwa G-spot unafanya kazi yako vizuri. Lakini si eti wewe ni kazi yako ya kuenda kufanya ndu ndu ndu, we wacha mchezo. Hiyo si kitu unafanya hivi. Hapana, fanya hivi, tafuta G-spot. Search for it. Ukiipata basi. Wacha kufika, alafu nasikia mwanamke akisema oh baby I am coming, alafu naona unakimbia sasa hapo. Atakwambia ukaze. You guys, come on. Atakwambia ukaze sasa kwa sababu amekuambia baby oh I am coming, unaanza kujikaza. Amekuambia unyamazie pale pale. Anamaanisha hapo sasa, hapo hapo. Hapo hapo maintain, hapo. Lakini si eti wewe kazi yako tu ni kuenda hivi hivi hivi. Sasa kwa sababu amesema anakuja, unafuruta nyuma, una guys, stop. Mnafanya vibaya, na ndio maana mnaona wanawake maybe mwanamke anakataa hata kukuja date yako mara ya pili kwa sababu alikuja mara ya kwanza ukamfanyia vibaya. Kula kila kitu na mchoko. Come on. Mbona sasa mnaniangalia sifu hamjui kitu ambacho ninaongea? Uko nacho hapo na unafanya. Wengine mnafanya usiku before ulale ni chakula yako. Fanya vizuri basi. Hey.